Kwa majina naitwa Lazaro Stefano Mirama, ni daktari wa mifugo au wanyama, nafanya kazi na shirika la ASPA. ASPA ni shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na kutetea ustawi wa wanyama wasiopewa kipaumbele katika jamii. Hapa nikimaanisha mbwa, paka, lakini pamoja na punda. Tuko hapa banda la Nane Nane hususani katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa wanyama. Hawa wanyama tunao katika jamii, tunafanya nao kazi, lakini the way wanavyofanya kazi sivyo wanatakiwa wawe. Unakuta punda ana michubuko, hapewi muda wa kupumzika, lakini tunapowapatia elimu kama hii, nafikiri inakuwa chachu katika kuwaboresha kule katika jamii zao. Yaani tunatoa elimu kwao, tunawaeleza juu ya umuhimu wa huu mnyama kwao, faida gani watapata watakapomtunza vizuri. Na lakini pia sio hivyo tu, kutoa elimu tu, lakini pia tunahimiza kufuata sheria. Sheria zipo na miongozo ipo jinsi ya kufanya kazi na huyu mnyama, za ustawi wa wanyama. Hii sheria inasema huyu mnyama afanye kazi kwa muda gani, abebe mzigo kiasi gani, na apumzike kwa muda gani, na apewe chakula kiasi gani, anywe maji. Lakini kama jamii haifanyi hivyo, basi inatakiwa sheria zifuatwe baada ya kupewa elimu. Ina maana sasa unakuwa ni ukaidi, sasa ni utesaji wa wanyama. Kwa hiyo tunahimiza sana katika serikali au wale law enforcers ambao tunafanya nao kazi kama inspectors, yani wa polisi, lakini tunafanya kazi na watunga sera, unaona, lakini pia na serikali kwa ujumla. Kuachana nao pia na jamii katika kuwafundisha, unaona, hasa katika vikundi tulivyo navyo. Tofauti na elimu pia, lakini huwa tunafanya kazi ya kimatibabu, ya kitibabu, ambayo kule katika jamii zetu kuna punda ambao wako katika hali mbaya. Kwa hiyo tunachukua hilo jukumu kushirikiana na wale maafisa mifugo walioko kule, tunatoa matibabu kwa wale wanyama, kama ni dawa za minyoo, kama ni matibabu ya vidonda tunafanya, lakini inakuwa ni bure kabisa. Lakini pia huwa tunafanya kazi na taasisi mbalimbali hasa za elimu, hizi ambazo zinahusiana na elimu za mifugo. Hawa wanaosomea aidha kama ni udaktari, kama ni diploma ya mifugo, pia tunawapatia elimu hii ya utunzaji wa punda, lakini matibabu ya punda, kwa sababu kule inakuwa kidogo punda hatilii mkazo. Kwa hiyo tunavoenda tunatia joto, na wanapotoka kule wanajua kuwa kuna mnyama punda anahitaji naye apewe nini? Apewe huduma. Natoa wito kwa jamii ya wafugaji wa punda kuwa punda ni mnyama muhimu sana, kwa sababu katika sensa iliyofanyika ya ufuatiliaji wa wanyama ambao ni muhimu sana, punda alikuwa mnyama wa pili kuacha ng'ombe. Kwa punda ni muhimu sana, anatuingizia kipato katika jamii zetu. Kwa hiyo natoa wito tumtunze, tumjali, ili tuendelee kumtegemea, tuendelee kuishi, kwa sababu kuna jamii bila punda hawawezi wakaishi. Kule hamna baiskeli, hamna gari, hamna mkokoteni. Kwa ni punda tu. Kwa hiyo bila punda ile jamii inaweza isifanye mambo yake, au inaweza isiweze kuendelea katika kiuchumi kwa ujumla.